Hii ni Mtoro TV.
Ikiwa ni mjumbe Baraza la Ulama Taifa wa taasisi hiyo. Kuna milahadha kama mitatu, lakini naomba nianze na dharuratu dini khamsa, yale mambo ambayo ni lazima katika dini matano. Mapokezi yaliyokuja hapo, tulipaswa tumpate mwandishi tujaribu kupata faida kutoka kwake. Mapokezi yaliyokuja, tumekosa hifdhu nasli na hifdhu al-irdhi, kutunza ama kuchunga kizazi na vile vile kuitunza heshima. Pale sikuona. Kwa hiyo tutapata tabu kidogo na tutaomba msaada kutoka kwake atusaidie. Je, nukuu hii ambayo yeye kaandika akaacha hifdhu nasli na hifdhu al-irdhi, ndivyo ambavyo kanukuu katika mapokezi fulani, ama labda tu alipendelea kuweka yale aliyoyaweka na akayaacha haya mawili, hifdhu al-irdhi na hifdhu nasli, kwa kuwa kwamba hifdhu al-irdhi, kuhifadhi heshima, ni katika jambo muhimu mno katika uzalendo. Watu wamekosa uzalendo, wanavunja.
Ngoja, amekuja. Anza tena. Sheikh Isa,
Sheikh Isa,
kuna masala
tafadhali. Inshallah. Nasema katika daruratu dini khamsa tuna mapokezi ambayo tunayo kwamba tuna hifdhu din, hifdhu mali, hifdhu al-irdi, hifdhu nasli na
nafsi.
hifdhu nafsi. Lakini katika tunayoyaona, nafsi tumeiona, dini tumeona, tukakuta kuna akili na nasabu na mali. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tujue mapito ambayo labda umechukua ili tuweze kupata msaada kidogo, lakini mimi nafahamu kwamba hifdhu irdhi lipo na hifdhu nasli pia lipo katika dharura tano, na lina msingi mkubwa katika haya tunayoendelea nayo. Jambo la uzalendo tunalozungumzia, tukiacha hifdhu al-irdhi, ndio haya tunayoyaona yanayoendelea, heshima za watu kuvunjwa na watu kuto kufahamu umuhimu wa heshima ni jambo kubwa sana. Lakini vile vile kizazi lazima kitunzwe, kilindwe kwa kukilea na kukisimamia, ili tuwapate watoto ambao wako wema, na katika kufanya hilo ni uzalendo. Hili ndio niliona nianze nalo. Lakini la pili, niliomba iwekwe aya Suratul Baqara aya nambari 100 208. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina, 208. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Aya hii inawaamrisha Waislamu waingie katika sheria zote bila kuacha hata moja. Ukienda katika mufasirin wana tafsiri mbalimbali, lakini mmoja miongoni mwa wafasiri, ukipita katika kitabu cha Jami al-Quran al-Qurtubi, amesema kwamba hiyo udkhulu fi silmi kafa ni ad-difa wal islah wasulhu wataa, kataja mambo kama matano, wal istislam, yani uzalendo uko pale.
Lengo kubwa ni kwamba watu wawe wako tayari kusuluhisha, kukubali, kutetea, wautetee Uislamu wao, wasitoke katika eneo hilo kwa namna yoyote ile ya kutoka. Wawe tayari kupambana, wawe tayari kusimamia, wawe tayari kufikisha. Wake wako watu, na miongoni mwao ni sisi viongozi, ule utayari hatuna, ndio uzalendo wenyewe, utetezi hatuna, lakini tunaweza tukatoka kwenye njia kwa vitu vidogo, vitu vya kimaslahi madogo sana ya kidunia, tukajikuta tunatoka katika daira tunaingia katika dunia na kuanza kushawishika vishawishi mbalimbali. Na hili pia akipenda Sheikh Isa atautia mfano mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Khabbab ibn al-Arati wa Utba ibn Rabi'a. Utba ibn Rabi'a alipokwenda kumtamanisha Mtume kwa dunia, ampe utukufu, ampe mali, ampe ufalme, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Huu mfano ni mzuri, akiuingiza italeta msingi mkubwa kwamba hata Mtume alipata vishawishi, alipata mamlaka, alipewa vitu vingi, lakini alisimama katika mstari. Mimi yako mengi, lakini haya yanatosha inshallah. Shukran.
Hii ni Mtoro TV.